Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani ilianza kuchukua hatua kadhaa za kuongeza mapato ya serikali, ikiwa ni pamoja na kubana mianya ya wakwepa kodi, lakini kupunguza matumizi ikiwemo kupunguza safari, kupunguza sherehe na matumizi ambayo kwa kweli pengine kwa namna moja ama nyingine yalionekana sio ya lazima, ikiwemo kushughulika na wafanyakazi hewa na hatua mbalimbali ambazo zilichukuliwa na serikali katika kipindi ambacho serikali imekuwepo madarakani. Lakini pia kwa takwimu tunaambiwa uchumi unakuwa kwa asilimia 7.2. Haya yote hayatakuwa na maana kama hayatatafsiriwa kwenye maboresho kwenye huduma za jamii na hasa maji. Hatua hizi lengo lake ilikuwa ni kuongeza uwezo wa serikali. Sasa kama hatua hizi zimechukuliwa na matokeo yake ni chanya, tunapaswa tuyaone kwenye ongezeko la huduma za jamii. Na hapa tuanze na swala la maji ambalo linagusa kila mtu. Tusipofanya hivi, hatua tulizochukua hazitakuwa na maana hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti iliyopita tumetenga bilioni 900. Bajeti hii tukiwa tumesimamia hatua tulizozichukua ambazo kwa kweli zingeongeza uwezo wa serikali, tunatoka 900 kwenda 600. Hatujatafsiri mafanikio ya hatua tulizozichukua. Kwa vyovyote vile Watanzania hawawezi wakatuelewa. Ukuaji wa uchumi wetu hauwezi ukabaki kwenye makaratasi peke yake. Hatuna tunayemfurahisha, tunataka tuwafurahishe wananchi wetu. Na hivyo lazima tutafsiri ukuaji huu kwenye huduma za jamii na hapa kwenye sekta ya maji. Wito wangu wa kwanza, ninaamini serikali ni sikivu. Watu wamepiga kelele juu ya jambo hili, lakini lazima pia tuone matokeo yake. Wananchi hawataelewa hatua tunazozichukua kama haziwezi kwenda kubadilisha maisha yao ya kila siku. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo bahati nzuri kwa mujibu wa katiba ya CCM, ilani hii inatengenezwa na kusimamiwa na idara ya itikadi na uenezi, ambapo wakati ikitengenezwa mimi nilikuwa mkuu wa idara hiyo, lakini nilibahatika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuzunguka nchi nzima, jimbo kwa jimbo, nimelala kila jimbo, nimelala siku moja. Tatizo la maji liko kila jimbo katika nchi hii. Hakuna mahali ambapo hakuna tatizo hili. Tunapishana ukubwa wa tatizo, lakini umegusa kila mahali, na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Ndio maana tulipokuwa tunatengeneza ilani ya uchaguzi, moja ya jambo kubwa tumelizungumza kwa kina ni swala la maji. Ilani hii ya uchaguzi imetengenezwa na Chama cha Mapinduzi, ndio mkataba wetu kati ya CCM na wananchi. Tusipoitekeleza wananchi hawataturudisha, na huu ndio ukweli, kwa sababu tuliwaahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, na bahati mbaya tatizo la maji pamoja na kuathiri watu wote, lakini akina mama ambao ndio wapiga kura wakubwa wa CCM ndio waathirika wakubwa wa tatizo hili. Ndio maana Sina mashaka kwamba serikali itasikiliza iende ikaongeze pesa. Kwenye ilani hii tumeahidi kwamba tutatoa kiwango cha upatikanaji wa maji vijijini kutoka asilimia 67 kwenda 85. Dar es Salaam pale ambapo DAWASCO na Luhemeja wanajitahidi kufanya vizuri, lakini kama hakuna hela mambo yatakwama. Tunataka kutoa 68 kwenda 95. Kwenye miji, mikoa, makao makuu ya mikoa kutoka 86 kwenda 95. Miji midogo midogo kutoka 57 kwenda 90. Hili Mheshimiwa Naibu Spika halitafanikiwa tukienda na bajeti hii. Ndio maana mimi naunga mkono hoja serikali wasione aibu wala wasijisikie vibaya kurudi kwenda kuongeza pesa hapa.